Familia nne kutoka kaunti ya Machakos zinadai haki baada ya miili ya jamaa zao kupatikana katika mto Thika ikiwa na alama za majeraha. Kulingana na familia hizo, jamaa zao walipigwa na walinzi wa kampuni ya Delmonte baada ya kupatikana wakiiba mananasi katika shamba hilo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Laura Otieno, kampuni hiyo ya Delmonte imebaini kwamba inafanya uchunguzi kuhusiana na kisa hicho, huku wakazi wakizitaka asasi husika kuangazia suala la ukosefu wa ajira linalosababisha vijana wengi kujihusisha na wizi.
Majonzi katika kingo za mto Thika, kaunti ya Kiambu. Jamaa na marafiki wa vijana wanne wakiomboleza baada ya miili yao kupatikana ikielea mtoni. Inadaiwa kuwa wanne hao walipigwa na walinzi wa kampuni ya sharubati ya Delmonte kufuatia madai ya wizi wa mananasi kutoka shamba la kampuni hiyo. Kulingana na familia hizo, wanne hao walitoweka Jumanne wiki iliyopita kufuata riziki katika migodi inayopakana na shamba hilo.
Sasa mimi nataka haki ya mtoto wangu. Kwa ajili hii ni unyama. Kama umetoa mtu kwa shamba unamfuata mpaka kwa mto aje? Hiyo si ni unyama? Huyo ni muuaji.
Huyu kijana vile nimemuona amepigwa, kupigwa sana, kupigwa kabisa. Sio ati maji imempeleka ama amechukuliwa na maji ama amejitupa kwa maji. Kijana ni kuwawa, nimeona amewawa. Hata kichwa amepigwa mpaka ni damu inatoka. Hii shingo yake nimeona kama imejipinda, imepindwa.
Wakazi walikashifu walinzi wa kampuni hiyo kwa unyama wa mara kwa mara, huku wakizitaka asasi mbalimbali kutatua swala la ukosefu wa ajira hasa kwa vijana ili kupunguza visa vya wizi na uhalifu.
Sisi hatukuangi tumeenda kuiba, ni uchukue kitu ya kukula tu juu uko na watoto na familia. Baya yao wana mtu amekubali kushikwa, utaki kumshika, we unamgonga, unamrusha kwa maji. Kwa nini? Si uchukue mtu mpeleke kwa serikali kama amekosea.
Waliwapata wakawachapa, wakawachapa na wakawarusha kwa maji. Kwa nini wangawashika wawapeleke huko jela, baada ya kushika wachape na warudi wawaingize kwa maji? Ama wawachape wawache kama wako wali mahututi na wawache tu. Kwa nini wanawarusha kwa maji?
Kampuni ya Delmonte imebaini kuwa imeanzisha uchunguzi kuhusu kisa hicho. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.